Ya ngai na ya miso te, nakoboma ya ngai nzoto te. Bapasi oyo olakisi nga esilisi nga posa, libaku oyo obetisi nga esilisi nga posa, libaku oyo obetisi nga esilisi nga posa, babutu oyo ezanga pongi esilisi nga posa ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo, ya bolingo. Nakolinga na ngai lisusu te, nakokaba ya ngai motema te, nakosopa ya ngai na ya miso te, nakoboma ya ngai nzoto te.
Kijana. Hebu zimisha. Zimisha. Nasema zimisha. Zimisha hiyo kitu.
Mwami nini?
Leta hapa. Wewe katika maplot unaenda unapigia watu kelele.
Ah, mwami kelele gani sasa? Mimi umenipata nikipiga starehe yangu.
Stare gani?
Si umenipata nikisikiza redio yangu.
Oho, stare yako. Si ni bangi. Hii ni bangi hii.
Kwani mwami wewe ndio unanunulia hiyo bangi? Eh?
Eh?
Wewe naona umevaa kirauni na kudanganya, sikudanganyi.
Okay.
Naona kirauni na kudanganya. Na mimi nitang'oa hii kipembe yako. Sikudanganyi.
Basi.
Wewe unasema ni bangi?
Kumbe umeshajua ni crown. Wewe.
Umwami nipatie redio yangu tusikosane.
Sasa wewe unajua tutamalizia polisi. Tunaenda kumalizia polisi kudanganya.
Mimi ndio tallman mwenye unasikianga kwa hii kijiji. Rasta mwenyewe. Unasikia? Na nimekuja kung'oa hii pembe yako. Hakuna kitu unaniambia mwami bwana.
Vijana kama nyinyi tulikuwa tunawatafuta. Na itakuwa funzo kwa wengine. Itakuwa funzo kwa wengine. Nakwambia ambao mnatembea nao. Yaani vijana wote sampuli yako. Nataka iwe funzo.
Wewe unaona kama utaenda na hii redio kwako mwami?
Umesikia?
Vile unajiangalia tu, unaona utaenda nayo kwako. Eh?
Na unafikiri utalala kwenu leo? Unafikiri utalala kwenu?
Omwami, fanya ile kitu unafanyangu kwa umekasirika. Fanya ile kitu unafanyangu kwa umekasirika.
Kijana.
Utajua mimi ni rasta. Utajua mimi ni tall man.
Kijana.
Afanya, fanya nimekasirika.
Sasa Mr. George, nimekuita hapa sababu muhimu kwamba kuna kesi fulani ambayo ninaifanyia uchunguzi na ningependa kwamba nikuombe kama sijui kama unaweza nisaidia.
Yeah. Ah.
So kuna mwenzangu mwenye alikuwa anasaidia katika ule uchunguzi, ila nimeona itaenda polepole.
Yeah.
Kuna jamii moja ya Msemusa, huyu kuna kijana yake mkubwa aliandikia will ya kwamba akaweze kuwa mrithi, lakini kukakuwa na mdogo naye akaenda akafanya na ujanja fulani na Mr.
Yeah. Mm.
Chief ambaye anaitwa Matongolo.
Okay.
Sasa sijui kama unaweza nisaidia upande huu kwa kufanya uchunguzi, kwa sababu sina ushahidi wa kutosha kumfunga huyu chief.
Kazi hiyo huwa tunaifanya kwa sababu ndio sehemu ya kazi yetu, na labda kabla sijasema, ningependa nione kama kuna picha yake vizuri, nione labda ninaweza hapo tunaweza tukaanzia hapo.
Mm. Mm. Unaona huyu?
Huyu jamaa ako very familiar, ni chief.
Yes. Huyu ni chief sasa.
Yeah, so I think utanitumia hiyo picha baadaye, na niko na mwenzangu ambaye huwa tunafanya naye partner wangu.
Maana mhm. Mhm.
In most cases huwa tunatumwa pamoja.
Mhm.
Sasa labda nikimpigia nimjulishe ili ya kwamba tufanye pamoja, kazi itakuwa nyepesi.
Mhm. Nitashukuru sana Mr. George kwa sababu mimi hii nataka hii kazi iende kwa haraka.
Mm.
Nimekuwa na mwenzangu ambaye alikuwa ananisaidia, japokuwa sasa akiendelea hivyo tutaenda polepole. So ningependa kwamba ukaweze kunisaidia mahali pale ili tupate uchunguzi kamili.
Kwanza nipatie redio yangu.
Kijana, unasikia?
Nipe redio.
Unasikia?
Mzee.
Mimi sio mtu wa kucheza. Oh.
Wewe, sasa naona sasa unasikia?
Omwami nipe redio.
Unanijua?
Omwami nipatie redio.
Unanijua?
Omwami.
Unanijua? Basi fanya hivi. Twende, twende, twende kituoni. Twende kituoni.
Omwami ngoja.
Twende kituoni. Nasema twende kituoni.
Fanya hivyo omwami. Haijafika hapo.
Amuka! Amuka!
Haijafika hapo omwami.
Nasema amuka twende.
Omwami haijafika hapo.
Oh, kijana.
Omwami, omwami.
Sasa ndio unataka amuka.
Omwami ngoja, ufanye hivi.
Amuka!
Fanya hivyo omwami, wacha nikuchunie. Omwami.
Nasema amuka.
Omwami wacha nikuchunie.
Eh?
Wacha nikuchunie kidogo.
Hebu nione.
Ngoja.
Leta kwanza.
Sasa basi omwami, nirudishie tu hata redio.
Wewe, kijana. Nimesema kwanza unanihonga. Unataka kunihonga, si ndio?
Hapana omwami.
Basi exhibit ya pili. Twende. Nyingine uko nini, uko na nyingine? Uko na nyingine nini?
Nimebaki tu na simu.
Hebu leta nione.
Ndio hii.
Hizi unakuwa na pesa namna hiyo, unakuwa na simu na hivi. Hizi ni kuibia watu.
Pole omwami.
Hizi ndizo kuibia watu, si ndio?
Pole omwami.
Ah, kijana.
Omwami pole.
Lazima uheshimu serikali, umesikia?
Sawa omwami.
Umesikia?
Sawa omwami.
Nenda. Ndio. Nasema kimbia. Na usiangalie nyuma. Ala. Chezi wewe. Watoto wadogo wadogo wanakuwa na pesa namna hivi.
Mibali ya monyato lisusu te, oyo lombo ayembela Mario lisusu te, mosala komonelanga lisusu te, nsima naleisa nalatisa lisusu te, finga soki okofinga me otianga na ndako ya valeur, nyokola no ndenge omesana nde natambola ta na Range Rover. Yo mosala komonelanga na ndako nga moko nafutaka, oboma ya ngai sentiment okomi kosilisa.
Kama tunaweza ongea na yeye, ongea na yeye alafu
Ni kazi ambayo huwa tunaifanya haraka sana.
mutafute ili tukutane pia tuweze tuone tutakuwa namna gani kama tunaweza muengage kwa sababu ya hii shughuli iende kwa haraka.
Kwa sababu najua yuko around, hebu nimpigie nimufahamishe, alafu itakuwa rahisi ili iwe rahisi.
Mwaongelesha sahihi.
Hello Mr. George hapa. Tuko na kazi ya kufanya kama kawaida, so inafaa tupatane ili ya kwamba tuifanye. Okay, asante. Yeah. So
Anaweza kuja leo?
atapatikana leo, ameniambia amekuwa tu kwa ofisi na sasa atanitafuta.
Yes. Ijapokuwa huyu chief ako very corrupt. So napenda kwamba ukifanya uchunguzi wako unakuwa very keen kwa sababu ni mtu ambaye ni mjanja katika njia fulani.
Mr. Wakasiaka, unajua kama kawaida ndio tufanye kazi, lazima tujue agreement ya malipo.
Yes.
Sasa sijajua umeshapewa ama uliambiwa angalie mtu kwanza ndio muongee. Ningependa pia kuelewa.
Bwana George, hapo upande wa malipo usikuwe na wasiwasi kwa sababu sisi tushafanya agreement, nishalipa down payment.
Yeah.
So upande wenu niko na kitengo chenye nimetenga ili kuwalipa. So awali tulikuwa tumeagana na huyo mwingine kwamba hii kazi ikishaisha nitawapea pesa 400,000, nitalipa 400,000.
Okay.
So nafikiri nimpea kiasi fulani, sasa kiasi yenye imebaki tutatengeneza tu maneno. Bado tena tunaweza ongeza kitu kama bado kazi kama itaenda vizuri.
Kazi hiyo usikuwe na wasiwasi, kwa sababu ni kazi ambayo tumeifanya na tumeajiriwa kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo tutafanya uchunguzi na tutahakikisha kwamba tumemweka chifu ndani kwa muda ambao unafaa, ili ya kwamba ile wili ambayo inatakikana iweze kusomwa kwa familia. Kwa hivyo ni kazi ambayo tutafanya kwa muda mfupi tu.
Ray, unajua mtu anakunyima chakula Lakini neno hawezi kukunyima.
Najua maji moto.
Nyinyi mlikosa kazi ya kufanya ndio mkaenda kwa Mzee Timona mkanikalia mimi. Mlikosa kazi ya kufanya ndio muende kwa mkutano kwa Timona hadi mnaanza kuniongelea mimi, mnakuja kunichapa.
Maji moto.
Usiniite maji moto. Usiniite maji moto. Wacha nikwambie Ray. Yule mtu yaani mtu atubutu akanyake nyumbani kwangu, atapoteza mguu wala mkono ama apoteze uhai. Hamwezi kama mmekosa kazi mngechukua majembe mwende kwa mashamba mupalilie. Hamwezi kwenda ukaa chini ati mnakalia maji moto. Mnakalia maji moto kama nyinyi nani? Mnakalia maji moto kama nyinyi nani?
Nimekusikia maji moto. Ila mimi haya mambo yote yenye unaongea, mimi simo ndani. Mimi mwanzo nilikutana na ndugu yako, nikaona ni kama hii mambo yenu inataka kunipotezea undugu baina yangu na nyinyi. Mimi nikamwambia hayo mambo yenu nyinyi wenyewe mtakimbia mpaka mahali mtafikishana, lakini mimi simo ndani tena. Mimi nataka niunde uhusiano wangu na nyinyi wote. Wewe tukikutana na wewe nizungumze maneno yako na yangu. Nikutana na ndugu yako niongee yeye na mimi. Unaona? Mambo tuseme okay, wewe mara niulize, oh, maji moto mmekutana naye kunaendaje? Hiyo mimi simo. Mimi nataka tu undugu wetu urudi. Unaona?
Nataka unielewe hivi. Wewe umekuwa rafiki, lakini wewe ni rafiki msaliti. Wewe ni rafiki msaliti. Wewe sio rafiki mzuri. Hata ukisema wewe ni rafiki, sijui tunafanya nini, unatoka kwa hapa. Yaani wewe umekosa kazi ya kufanya. Unakuja kwangu, unatoa maneno kwangu, unapeleka kwa Panyako. Ukishatoka kwa Panyako ukikula umeshiba, unaenda kwa mzee Asarani. Asarani akikupatia ukikula ukisipa, unaenda kwa mzee Timona. Kwani nakuuliza Ray, wewe ni rafiki aina gani? Wewe ni rafiki aina gani? Ray, wacha nikwambie.
Sasa Mr. George, mahali pale nimeshukuru sana kwa sababu nimepata the right person wa kunisaidia.
Yeah. Okay.
Ijapokuwa ningependa kusema kwamba the other person wewe mwenye umesema jaribu kuja na yeye ili nimfahamu, ili tunajua nafanya na nani kazi ili tuendelee vizuri.
Okay. Okay. Yeah.
Nashukuru sana.
Kabla hatujaanza kazi kuna jambo ningependa kuelewa kwa sababu mara mingi huwa tunataka tujue the kind of person we are dealing with.
Yes.
Yaani ningependa nijue huyo chief ni mtu wa aina gani. Unajua mpaka ujue mtu ndio umchunguze vizuri.
Hapo
Tujue, yani tuhatarishe mapema ndio tujue vile tunafanya kazi.
Aha. Ningependa kukueleza kwamba Mr. George, huyo chifu kitu cha kwanza ni mtu ako very corrupt.
Yeah.
Kitu cha pili ni mtu muuaji. So mnapofanya hiyo kazi, make sure mnafanya katika hali ya kuwa steady sana, kwa sababu ni mtu anapenda kona kona sana.
Okay.
But yeye ofisi yake iko tu mahali pale penye nilikuelezea.
Okay.
Akishatoka hapa, labda akitoka anaweza kuwa anaenda tu kinywaji, kwa sababu ni mtu anapenda, si mtu straight sana.
Kwa hivyo kwa ufupi ni mtu hatari.
Yeah.
Okay, sasa Bwana Wakasiaka nimekuelewa na ningeomba kwamba niende nimwangalie yule mwenzangu ili ya kwamba tukae chini nimuelezee vile ambavyo umenielezea na ili ya kwamba tukipatana mabaadaye sasa ndio tutajua pale ambapo tutaanzia.
Yeah. Yes. Yes. Okay.
Okay, nimeshukuru kwa hiyo information na pia kunipa kazi.
Asante.
Tutaweza kupatana baadaye ili ya kwamba tufanye kazi.
Asante sana, nimeshukuru sana. Asante, nimeshukuru kwa wakati wako.
Okay, asante.
Asante.
Haya.
Na unisikize na unielewe. Kama hutanielewa Ray, yule mtu atakuwa wa kwanza kwangu. Sina hacha kujua ni nani ametangulia. Sina hacha kujua ni Ray, sina hacha kujua ni Panyako, kwani hamko na kazi ya kufanya? Tupoto kanyaka kwangu.
Maji moto.
Wewe ni rafiki kweli?
Mimi ni rafiki mzuri. Naomba niamini, mimi ni rafiki tu mzuri kabisa. Na utaniamini kama utapunguza hasira yako. Najua uko na hasira, uko na hamaki, lakini wacha hii ibaki kwa familia yenu. Unaona, mimi na nyinyi ni mandugu. Na wacha tukae kama venye tulikuwa tunakaa kitambo. Uwe tu ndugu yangu, mimi nikuwe ndugu yako, kama baba wenye tulizaliwa kwa baba mmoja mama mmoja. Tumependana kutoka kitambo ndugu yangu.
Sichakuamini Ray. Sichakuamini Ray. Mimi sichaamini. Yaani siku hizi umebadilika sana. Yaani Panyako amekulewesha. Panyako amekulewesha. Hivi 50 50 na 10 10 hautosheki nazo. Jaribu kanyaka kwangu. Kama unataka kunitambua vizuri. Na ile kikosi ambacho mmepanga, kujeni kwangu. Kujeni kwangu.
Ndio mtajua Machimoto mimi ni nani.
Mimi sina haja ya kuja kwako Machimoto.
Wacha nikwambie kwa taarifa hii.
Na mimi
Ingia. Jaribu tu kwangu kanyage. Utatoka bila miguu yako hiyo. Kuja ndio utatambua mimi ni nani.